Naitwa Francis Alfred, ni mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho. Mkutano wa korosho wa kimataifa kwa maana ya Tanzania International Cashew Conference ni mkutano wa kwanza kufanyika. Huko nyuma kuna mikutano ilifanyika hapa nchini lakini haikuwa imeandaliwa na bodi ya korosho. Lakini ni mkutano ambao ni mahususi kwa nchi ya Tanzania, na malengo yake makubwa ambayo tumeanzisha mkutano huu ni kutangaza fursa za uwekezaji katika mnyororo wa zao la korosho kwa maana ya value addition kwenye ule mnyororo wa zao la korosho. Na tulikuwa tumesema kwamba kauli mbiu tunasema kwamba wekeza kwenye korosho kwa maendeleo endelevu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwamba ukiwekeza kwenye korosho pamoja na kusaidia tukupata kipato, lakini pia zao la korosho linasaidia kuhifadhi mazingira, lakini pia zao la korosho lina bidhaa nyingi katika mnyororo wake wa thamani kiasi kwamba unakuwa na wigo mpana wa kupata kipato kuanzia kwenye korosho yenyewe, kwenye bibo, lakini pia yale maganda ya korosho ukiyatoa unapata mafuta ya ganda la korosho. Kwenye lile korosho yenyewe unaweza kupata pia juisi ya korosho, unaweza kutengeneza na bidhaa zingine. Pamoja na mambo mengine, tunakwenda kuangalia ni fursa gani basi vijana na wanawake wanaweza kuzipata kupitia zao la korosho, kupitia mnyororo wa thamani wa zao la korosho. Kwa hiyo tutakuwa na mada zitakazojadiliwa ni namna gani vijana na wanawake wanakwenda kuhusika au kunufaika na biashara ya korosho katika mnyororo ule wa zao la korosho. Lakini tunapoongelea swala la uongezaji thamani, au tunalenga pia katika mkakati wa kuwa na viwanda vingi hapa nchini, na ili kuweza kuwa na ubanguaji mkubwa tumeamua kuanzisha kongani la viwanda inajulikana kama Maranje, ambayo liko wilaya ya Nanyamba mkoa wa Mtwara. Lengo pale ni kuwa na viwanda vingi vya kubangua korosho, vya kukamua maganda ya korosho, pamoja na viwanda vingine vya ufuta na mazao mengine ambayo mikoa ya kusini. Ina maana kupitia lile kongani la viwanda, wawekezaji mbalimbali wanataka kuwekeza hapa nchini, itakuwa ni rahisi kuja kuwekeza katika lile eneo. Lakini pia kupitia kongani la viwanda tunaweza kupata malighafi. Maana mojawapo changamoto ya wawekezaji imekuwa ni namna gani wanapata malighafi za kutosheleza. Tukisha kwenye ile kuwa kwenye ile kongani la viwanda, tutakuwa tunawezesha wale wabanguaji kupata malighafi. Kwa serikali itakuwa na taratibu mahususi waweze wale wabanguaji kwenye ile kongani la viwanda kupata malighafi. Lakini kitu moja ambacho nikisisitiza, tunapoongelea ujenzi wa kongani la viwanda, haina maana kwamba sasa hivi viwanja viko nje ya kongani ambao vilishaanza kwamba tunaviacha. Hapana. Mpango wa serikali ni kuongeza ubanguaji kupitia kongani la viwanda, lakini pia tutaendelea kuhakikisha kwamba viwanda vyote ambavyo vimewekezwa hapa nchini vinatengenezwa mazingira rafiki kuhakikisha kwamba lile lengo lao la kuongeza thamani zao la korosho hapa nchini linafanikiwa. Kwa hiyo mpango wetu mkutano ndio hiyo, kwamba tuweze kutangaza fursa na kupanua wigo na kuweka pia tunataka zao la korosho hapa nchini pia liwe katika ramani ya kimataifa. Tumekuwa tukizalisha korosho bora sana, lakini kuna watu hawajui. Mtu anadhani kuna watu wamenunua korosho Afrika Magharibi, hawajui kuhusu ubora wa korosho zetu. Lakini kupitia fursa hii wataona, kwa sababu pia tuna mabango pale, tunao TARI na Naliendele, wanaelezea nini tunafanya. Kwa hiyo ina maana kupitia fursa hii mkutano huu tuta unlock potentials au zile fursa zilizo katika mzao la korosho. Ina maana mwisho wa siku tunatumaini tukiweza kupata wawekezaji wengi kupitia mikutano hii, mwisho wa siku ile value itakayokuwa created au ile thamani itakayotokana na mikutano hii, mwisho wa siku itakwenda kuongeza kipato cha mkulima. Kwa mfano leo tukipata wawekezaji wengi wa kukamua mabibo, kwa mfano kutengeneza ethanol, au watu wa kukamua mafuta ya ganda la korosho kwa kiasi kikubwa, au viwanda vinavyofanya shughuli zote hizo, ina maana kukiwa na bidhaa nyingi zinauzwa kwenye soko, mwisho wa siku tuna uhakika itakuwa na kipato kitaongezeka kwenda kwenye upande wa mkulima. Kwa hiyo ndio nia yetu, na tunalenga, kwa sababu lengo letu la tatu huwa ni kuwa tunasema tunataka kuwa na soko la uhakika na endelevu la korosho. Kwa mojawapo ya mkuu na mkutano huu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko la uhakika na endelevu la korosho hapa nchini, ili mkulima yeyote yule ambaye anategemea zao la korosho awe na uhakika kwamba korosho anazozizaa au uzalishaji wanauongeza au eneo jipya anataka kulipanda korosho, ana uhakika kwamba atapata masoko ya mazao yake.